Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Mpira wa miguu ni mchezo wenye mashabiki wengi sana duniani kutokana na uwezo wake wa kusisimua pamoja na hisia za ushindani zilizopo. Je, umeshawahi kufikiria juu ya uwezekano wa watu wasioona nao kushabikia na kufurahia soka? Basi amini usiamini, hayo sio mawazo tena wala ndoto, kwa sababu sasa ulimwengu wa soka umekuja na teknolojia itakayowawezesha vipofu kuona na kufurahia soka. Jamaa unayemwona pichani anajulikana kama Guillaume Chabas. Yeye ni mkuu wa kitengo cha ubunifu, yani Director of Innovation, wa kampuni moja ya nchini Ufaransa inayoitwa Orange Velodrome, inayojihusisha na tafiti juu ya matumizi mbalimbali ya vifaa vya kielektroniki. Huyu jamaa na timu yake wakishirikiana na makampuni kama Ericsson, Cisco na Intel amekuja na mradi wa kutengeneza vifaa maalum vya kugusa kwa mikono vitakavyomwezesha shabiki asiyeona kufuatilia mpira na kuelewa kila kitu kama tu shabiki anayeona. Vifaa hivi vya kugusa, yani touching pads, vinatengenezwa chini ya mradi mkubwa unaojulikana kama Touch to See. Shabiki asiyeona atatakiwa kupapasa juu ya pads hizi zilizounganishwa moja kwa moja na uwanja janja, yani Smart Stadium, na kisha kifaa hicho kitamwezesha shabiki kuhisi mwendo na uelekeo wa mpira katika muda halisi, huku akiwa amevaa visikilizio, yani earphones, zitakazomsaidia pia kusikia vishindo na sauti za wachezaji. Vifaa hivi vitakuwa vikiwekwa kwenye eneo maalum katika viwanja janja hivyo, yani smart stadiums. Kwa sasa vifaa hivi vinavyofanyiwa majaribio katika viwanja mbalimbali Ufaransa na duniani vitatumika rasmi kama vitaonekana kuwa havina kasoro yoyote. Toa maoni yako hapa kwenye Makala Plus kuhusu swala hili la teknolojia katika michezo. Usisahau pia kusubscribe ili kupata taarifa zetu kila tunapopakia taarifa mpya. Jina langu ni Alfred Mkenda.